Majina naitwa Mhandisi Fred Sanga. Ni msimamizi wa kitengo cha miradi ya maendeleo mkoa wa Lindi. Kwa niaba ya meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi, tumepokea ugeni kutoka Benki ya Dunia ambao wanatembelea miradi inayotekelezwa chini ya mpango wa TANTIP. Miradi hii ni miradi ya dharura iliyosababishwa na mvua za El Nino na kimbunga cha Hidaya ambazo zilinyesha kuanzia mwaka juzi mwezi wa 11 mpaka mwaka jana mwezi wa 3. Miradi hiyo ambayo inatekelezwa chini ya mpango huu wa TANTIP iko miradi 7, ambapo kati ya hiyo 7 miradi mitano inatekelezwa na wakandarasi wa ndani na miradi mingine miwili inatekelezwa na wakandarasi wa kigeni. Miradi hii inasimamiwa chini ya mhandisi mshauri Teku, anatumia wataalamu kutoka ndani ya ofisi, lakini pale ambapo tunahitaji kutoka nje basi wanapatikana, lengo ikiwa ni miradi hii isimamiwe kwa viwango vinavyohitajika, lakini pia ikamilike kwa wakati. Gharama ya miradi hii yote ni takribani bilioni 53. Miradi hii ya TANTIP hiyo miradi 7 imegawanyika katika maeneo manne, katika barabara nne. Barabara mojawapo ni hii tuliyopo sasa hivi Ntingi Kipatimo, na ili eneo tulilopo ni Liomanga, moja kati ya maeneo ambayo yatajengwa box culvert. Lakini barabara nyingine ni Nangulukulu Liwale, ambapo tutakuwa tuna daraja la Zinga pamoja na Kimambi, alafu tutakuwa tuna Liwale na Chingwea, daraja la Nangano na Mbwemkuru, lakini pia kuna barabara ya Kilanjelanje na Michiga ambapo kutakuwa kuna daraja la Kigombo pamoja na Kiu. Hali ya utekelezaji wa miradi ni kama ambavyo mnaona tayari imeshaanza. Wakandarasi wote tayari wameshakuja site, wameshafanya mobilization na miradi iko katika hatua mbalimbali. Kwa ujumla mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 25 kwa ujumla wake, lakini mingine imeshafika asilimia 30 na mingine wakandarasi wameanza hivi karibuni. Kwa hiyo kwa ujumla tuna asilimia 25 ya utekelezaji wa miradi hiyo yote. Tunaelekea katika kipindi cha mvua. Mikakati iliyowekwa ni kwamba katika hichi kipindi ambapo tunakaribia mvua, basi wakandarasi waweze angalau kutoka chini, kwa maana ya kuwa wameshajenga misingi. Hata mvua ikinyesha, basi tutakuwa tunaendelea na utekelezaji. Kabla ya mvua haijaanza, basi tuwe angalau tumeshatoka chini, msingi ya madaraja tuwe tayari tumeshakuwa nayo. Barabara hizi ni muhimu sana kwa wakazi wa huku na pia kwa uchumi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu maeneo haya ni maeneo ambapo wakazi wa huku wamekuwa wakitegemea kilimo cha korosho, nazi, lakini pia na ufuta. Kwa hiyo kwa kukamilika kwa barabara hizi na kupitika kipindi chote kutawawezesha usafirishaji wa mazao hayo, lakini pia ufikishaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi katika kipindi chote cha mwaka. Katika utekelezaji wa miradi hii kuna alama mbalimbali za usalama ambazo zimewekwa ili kuwezesha basi wananchi kutambua kwamba kuna mradi unatekelezeka, lakini pia ili kuhakikisha usalama unakuwepo. Hivyo basi tutoe wito kwa watumiaji wa barabara pamoja na wananchi kwa ujumla kuwa walinzi wa alama hizi za barabarani, lakini pia wanapoziona alama basi wazingatie ili kuepusha madhara yoyote. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila mwananchi anayekaa katika eneo hili basi aweze kuwa mlinzi ili alama hizi ziweze kudumu, lakini kuweza kutumika ipasavyo. Naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira wezeshi ya upatikanaji wa fedha ambazo zitasaidia utekelezaji na kukamilisha miradi hii. Matarajio yetu ni kwamba miradi hii mara baada ya kukamilika itasaidia barabara hizi kupitika katika kipindi chote cha msimu wa mwaka, wakati wa mvua, lakini pia na wakati ambapo hakuna mvua.